Uwezo wa kuweza kuchukuliana, kubebeana mizigo, kuchukuliana udhaifu ni ishara ya kwamba huyu mtu kakomaa kiroho. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kwa nini tunaongelea habari ya tumepewa roho ya upatanisho? Kwa sababu ili tuweze kufikia hatima tunahitajiana. Halo? Mimi nakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi. Sote tunamgeukia nani? Yesu. Sote tunamhitaji Yesu wote. Usione kama mimi namhitaji Yesu zaidi kuliko wewe, hapana. Sote tunamhitaji Yesu. Usione kama kiongozi fulani anamhitaji Yesu. Sote tupo kwenye darasa moja. Wote tunafanya mtihani mmoja. Isipokuwa tu tunahitajiana tu ili tuweze kufaulu huo mtihani. Haleluya kanisa. That is what is needed. Tunahitajiana tu ili tuweze kufaulu nini? Mtihani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yote haya ni kwa sababu Kristo anataka familia yake itambulike. Tunafundishana haya ili Kristo familia yake itambulike. Kushindwa kusuluhisha mgogoro, kushindwa kuleta upatanisho ni aibu kwetu sisi tuliookoka, kwa wale wasioamini wakitutazama. Biblia inaniambia kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa nini? Wataitwa wana wa Mungu. Haijaniambia heri wapenda amani, imeniambia heri wanaotengeneza mazingira ya kuwepo amani, maana hao wataitwa wana wa nani? Bwana tusaidie sana. Sasa basi, kwa nini Yesu alisema heri wapatanishi au watengeneza amani? Kwa nini Yesu alisema heri wapatanishi au watengeneza amani? Yesu alisema wamebarikiwa wote waitendeao kazi amani. Unaelewa kuitendea kazi? Kwa nini alisema kuitendea kazi? Kwa sababu ni wachache wanaoweza kutengeneza amani. Kutengeneza amani sio kazi rahisi. Utafanya suluhu ndio, lakini amani bado itakuwepo. Maana kuna utofauti kati ya kufanya suluhu, kuleta utatuzi wa jambo na kuleta upatanisho. Haleluya kanisa. Kuna utofauti kati ya kutatua, to bring solution and to bring reconciliation. Kuleta utatuzi na kuleta upatanisho ni vitu viwili tofauti. Yesu anataka upatanisho. Haleluya kanisa. Uliundwa uwe sehemu ya familia ya Mungu. Kusudi lako na la pili la kuwepo katika maisha yako, kusudi lako na la pili kwenye maisha yako chini ya jua ni kujifunza namna ya kupenda na kuhusiana na kushirikiana na wengine. Moja kati ya ujuzi tuliosema, moja kati ya ujuzi mkuu ni kujifanya nini? Kujua namna ya kutengeneza amani. Hello. Leo nimeona nifundishe kidogo. Haleluya. Sio kila siku tunarukaruka, hapana. Leo nimeona nifundishe kidogo ili tuende sawa. Kutengeneza amani haina maana ya kukwepa mgogoro. Haleluya kanisa.
Amen.
Migogoro, kwani tunafundishana hivi, migogoro makanisani, kwenye familia haikwepeki. Nini usimwangalie yeye? Jambo la pili, ili kurejesha uhusiano ni kuchukua hatua kwanza wewe. Haleluya.
Amen.
Chukua hatua kwanza ili kurejesha uhusiano uliovunjika. Chukua hatua kwanza. Haijalishi wewe ni mkosaji au mkosewaji. Mungu anataka wewe uanze.
Yes.
Na ndio maana amesema hata kama unapoenda kwenye nyumba ya ibada, unapokuwa unasali, unapotaka kutoa sadaka yako, ukiona kwamba ukakumbuka tu kwamba kuna mtu fulani na kinyongo naye, hatujamalizana, Biblia inakwambia acha unachokifanya, nenda Ndipo utakaporudi utafanikiwa. Haleluya. Nenda kwanza, patana na ndugu yako. Kutengeneza amani ni ujuzi. Halo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuomba msamaha, usingoje eti jirani aanze kukuomba msamaha. Mwingine atasema, ah, wewe sasa nimekosea mwenyewe. Ah, wewe. Mgogoro kwa sababu si ameshajua huyu kakosea huyu. Anaanza kumshambulia huyu. Shambulia tatizo kwanza. Litatuliwe tatizo kwanza badala ya kumshambulia mtu. Mfesi tatizo, pambana na tatizo, sio mtu. Kwa sababu lengo lako wewe ni kuleta nini? Upatanisho. Sasa ukianza kumfesi sasa, lakini wewe kuna makosa wewe. Una makosa wewe. Ha, hivi huyu sasa ataona kama unamkandamiza? Hata kama amekosea kweli. Kwamba sawa na makosa, kwa nini aninyoshe kidole? Leo sasa point atakayosimamia, kwa nini aninyoshe kidole? Haleluya. Yaani anasimamia hapo na shetani atamsingizisha hapo hapo. Hapo simamia hapo hapo. Anikunyoshaje kidole nusura kutoboa jicho? Wewe unanisonda kidole kwa nini? Kwa nini anisonde kidole hata kama kweli? Unasema anakubali. Hata kama kweli nimekosea, lakini kwa nini aninyoshe kidole? Ndio unajua kwamba mbinu za shetani zinavyokuwa za kipuuzi. Na unashangaa a problem was solved kabisa. Tatizo lilikuwa limetatuliwa na ni jepesi kabisa. Linazidi kuwa kubwa kutokana na nini? Na hekima, namna kuto kujua namna ya kutatua.
Yes.
Bwana tusaidie sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo shambulia tatizo, sio mtu. Katika kutatua mgogoro inasema hivi, inamata sana. Inamata sana kushambulia tatizo. Unachokiongea kinamata sana. Mtu mkomavu hufahamika kwa uelewa wake. Ukiangalia wakati wa vita baridi, kuna vita baridi. Vita baridi baada ya vita ya pili ya dunia, vita ya kwanza ya dunia, kulikuwa kuna vita baridi. Mataifa makubwa pande zote mbili yalikubaliana kuna baadhi ya silaha sio za kutumia, kama atomic bombs, silaha za nuclear, silaha za kibiolojia. Walikubaliana. Kwa nini walikubaliana hivyo? Wakomavu wanafahamika kwa uelewa. Halo? Kuna baadhi ya mambo katika kutatua mgogoro lazima waelewa, huwa wanakubali kutokukubaliana. Naongea na watu hapa sasa. Kubali kutokukubaliana, mambo hayaendi. Lazima ukubali kutokukubaliana, kwa sababu Mungu anachokiangalia ni umoja, sio kufanana. There is something Kiingereza wanaita kinatamka vizuri, wanasema Mungu anaangalia uniform. Unity not uniformity. Tuko ngapi ndani? Malekela huyu kila mmoja ana tabia zake. Haleluya. Kila mmoja ana huruka yake na tabia zake. Lakini wote ni wamoja katika Kristo. Wanafanana? Ila leo nimeshangaa mke wa Kalambo na Kalambo wanafanana. Haleluya. Ndege wafanana ruka pamoja bwana. Nimeona haleluya Kalambo kwa mke wake bwana. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh. Jesus. Fanya jitihada kadri unavyoweza kutengeneza hiyo suluhu. Sisitiza sana kwenye upatanisho kuliko kuleta suluhu. Suluhu huwa haitengenezi. Suluhu huwa inamaliza kesi. Naongea na mtu? Suluhu huwa haitengenezi. Suluhu inamaliza nini? Inamaliza kesi. Mimi na huyu tulikwaruzana. Tatizo limeonekana, baba wewe ulikosea. Umekiri, ndio nimekubali. Ila bado mimi na huyu baba hatujakuwa upatu, hatujapatana. No. Kanisa, haleluya. Taka tuishi kwa Ili tuweze kufika mbinguni wote, asiwepo hata mmoja wa kurudi. Yaani hata wewe unajikongoja, tutakuvuta kwa nguvu, utake usitake, tutafika. Haleluya kanisa. Tusisitize sana kwenye upatanisho. Reconciliation. Upatanisho ni muhimu sana kuliko suluhu. Unaweza ukasuluhisha lakini bado watu wakawa hawapatani. Kwa sababu kupatanishwa inahitaji kuponya maumivu ya ndani. Nimemponya vipi yule mtu? Kupatanishwa, upatanisho unahitaji ni kuingia wewe moyoni, nikutengeneze, niponye majeraha ya moyo, niponye majeraha ya jirani pia, ili wote mwe kitu kimoja. Haleluya kanisa. Bwana tusaidie sana. Kuna wakati tunaweza kuanzisha tena ushirika hata kama tumeshindwa kutatua tofauti zetu. Tunaweza kuanzisha ushirika hata kama tumeshindwa kufanyaje? Kutatua tofauti zetu. Hiyo ilitokea kwenye Biblia. Nani watu kama hao walifanya hiyo shughuli? Ndio wale wasomaji wa Biblia. Kina nani walianzisha ushirika japokuwa walishindwa kutatua tofauti zao? Soma Biblia. Na achilia, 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 achilia. Shetani, umekataliwa, umekataliwa katika kanisa hili, umekataliwa. Nimekukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya ndani yangu, katika jina la Yesu. Ah, moto, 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 moto mzima, moto mzima, moto unyayo, moto unyayoni, kwenye utosi, mwili mzima, kwenye tumbo, mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima. Fire, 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 fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, fanya operation yako, fanya operation yako Baba. Moto, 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 chomeka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Be consumed in the name of Jesus, in the name of Jesus. I command you devil, I command you devil, I command you devil, get up in the name of Jesus. Chomoka, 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 chomoka. Moto, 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 moto mwili mzima, moto mwili mzima, moto mwili mzima. I command you, I command you devil, I command you devil, I command you devil, I command you devil, I command you devil. Fire, fire, fire on the body, fire on the body. Vomit, vomit, vomit. Tapika, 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 tapika. Toa, toa yote, toa vyote, toa vyote, toa vyote katika jina lako, katika jina lako, katika jina lako, katika jina lako, katika jina lako. Moto, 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 moto mzima, chomoka katika jina lako, katika jina lako, katika jina lako, katika jina lako. Baba,